Habari ambazo zimeweza kutufikia hivi punde kutoka kule Kenya ambako mtuhumiwa wa mauaji ya wanawake 42 akana mashtaka, adai alilazimishwa kukubali. Kenya. Collins Jumaisi Khalusha anayeshukiwa kuua wanawake 42 akiwemo mkewe na kukata miili yao kisha kuitupa jalala la Kwale amekanusha tuhuma hizo. Wakili wake John Maina Ndegwa alidai kuwa Collins aliteswa ili akiri mauaji hayo. Amesema mteja wangu anahitaji matibabu ya haraka kwa sababu kipindi alichokamatwa alikabiliwa na unyanyasaji, mateso ili akiri mauaji ya watu 42. Aidha, idara ya upelelezi wa makosa ya jinai ilikanusha madai ya mateso na kuomba muda zaidi ili kuwatafuta mashahidi wa familia za waathirika. Licha ya pingamizi kutoka kwa wakili Ndegwa ambaye alisema ushahidi ni wa kubahatisha, mahakama imemshikilia Bwana Collins kwa siku 30 zaidi kwa ajili ya uchunguzi. Ni taarifa kutoka kule Kenya ambako Bwana Collins Jumaisi Khalusha anayeshukiwa kuua wanawake 42 akiwemo mkewe na kukata miili yao kisha kuitupa jalala la Kwale amekanusha tuhuma hizo. Ni taarifa ambayo imetufikia hapa mezani hapa Ngosha TV, ambapo kazi yetu sisi ni kuweza kukujuza kile kilichotokea nje na ndani mwa Tanzania. Na ikumbuke kwamba tukio hilo limegundulika tu baada ya polisi kuanza na uchunguzi wa watu waliotekwa na kuuliwa wakati wa maandamano yaliyoanza Juni tarehe 15. Julai 15, 2024, mkuu wa idara ya upelelezi wa makosa ya jinai DIC Mohamed Amini alitangaza kuwa mshukiwa alikiri kuhusika na mauaji ya wanawake 42 kati ya mwaka 2022 na 2024. Mshukiwa alikiri kumuua mkewe Imelda Judith Karenya kwa kumnyonga na kumkata vipande vya mwili wake na kisha kuvitupa jalalani na kutumia mbinu hiyo kwa wanawake wengine. Ni habari hii ambayo imetufikia hapa mezani kabisa kutoka kule Kenya ambako Bwana Collins Jumaisi Khalusha mwenye umri wa miaka 33 ilibainika kuwa amekiri kufanya mauaji ya wanawake 42 na kutupa miili yao kwenye dampo la Kwale, Nairobi, baada ya miili ya wanawake 9 kupatikana Julai 13 mwaka 2023. Hivyo baadhi ya vitu vilivyopatikana nyumbani kwa mtuhumiwa ikiwa ni simu 10, laini za simu, vitambulisho 8, nguo za wanawake, panga na magunia kadhaa yanayoshukiwa kutumika kwa mauaji hayo.
Taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.